Huyu ndo dada ambaye anakwambia alishawahi kufanya mapenzi na ng'ombe. Yaani kuna wadada wa hovyo, alafu kuna huyu dada. Sawa? Yaani dada ni wa hovyo vibaya. Yaani imagine, yani dada kweli umekosa wanaume, yani mpaka unaenda kufanya mapenzi na ng'ombe. Shenzi kabisa kilakandilu mkubwa huyu. Hebu msikilizeni hapo.
Nikienda tu nikifika na ng'ombe basi alikuwa na mashamshamu, unakuta nafika katoa ule mtalimbo wake, basi na mimi naona ndo nafasi yangu ya kujaribu hapa.
Kafanya mapenzi na ng'ombe.
Kwa natoka zangu, unakuta muda mwingine nipo na kitenge, lakini mtu akiniuliza mimi si ndo mlishaji wa wale ng'ombe, atajua tu basi nipo nalisha ng'ombe, lakini kumbe nipo katika majaribio yangu mimi mwenyewe ninayoyajua mwenyewe.
Shenzi kabisa kilakandilu huyu.
Kwa hivyo hiyo siku nikawa nimeenda, nilivyofika kwenye banda la ng'ombe nikakuta ng'ombe basi naye kajiandaa, yani yule ng'ombe alikuwa kama sijui ana akili ya kibinadamu. Nikawa nimeenda mpaka kule kwenye ng'ombe yupo, nataka tu kujaribu.
Kafanya mapenzi na ng'ombe.
Aisee, alikuja mjomba wangu akaita. Ya, akaja mjomba wangu akaita. Yani kile kitendo cha mimi kutoka haraka haraka nilitoka yani huu mguu yani niliangukia vibaya.
Shenzi kabisa kilakandilu huyu.
Mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa hivi anajiuliza ni namna gani ambavyo ng'ombe alikuwa na hisia pamoja na wewe, yaani alikuwa na uwezeje kutoa ule mtalimbo wake na wewe akikuona, labda ungeelezea kiufupi, warudishe nyuma ambao hawakuweza kusikiliza hii story.